Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoani Pwani, Farida Mgomi, amewataka viongozi wa ngazi mbalimbali wa jumuiya hiyo mkoani humo kutojihusisha na majungu na badala yake wajikite katika utendaji kazi kwa bidii, hali itakayowezesha kupata mikopo na kuanzisha shughuli za kiuchumi. Ameyasema hayo wakati wa mkutano wa baraza la Umoja wa Wanawake UWT lililofanyika mjini Kibaha Januari 27 kwa lengo la kufanya uchaguzi wa viongozi wa kamati ya utekelezaji wa chama hicho watakaoongoza kwa kipindi cha miaka 5.
Umekwisha. Zilipendwa. Lakini kingine niwaambie ndugu zangu, hebu niangalieni, nami ndo naanza. Sitaki nianze vibaya. Nataka nianze nionekane kesho na kesho kutwa pwani ing'ae kwa sababu ya
Farida Mgomi.
Yaani ionekane kabisa wanawake wa pwani wako kikazi zaidi. Ndio nataka tufike huko, tuonekane kiasi kwamba tukionekana kwamba tuko kikazi zaidi, hata ukienda jamani tunaomba mradi wa kuku kule, jamani tunaomba mradi tuletewe miogo, tunaomba mradi sijui wa kutengeneza, yani kila tunachokiomba wanasema hawa wanafaa, kwa sababu wao muda wao wote wanautumia katika kutafuta maendeleo, sio majungu.
Kwa upande wake, katibu wa UWT mkoani Pwani, Sofia Masawe, alisema kuwa njia sahihi itakayowezesha kina mama hao kupiga hatua na kufikia mafanikio ni kudumisha upendo na mshikamano katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kabisa. Kwa nini mko hapa leo? Nyinyi mlikuwa ni miongoni mwa kina mama wengi, lakini mliguswa nyinyi, Mungu aliwaona. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na niwapongeze kwa nafasi mlizoshinda. Hakika uchaguzi ulikuwa ni mzito na sakata lilikuwa kubwa sana, lakini mlionekana nyinyi, jambo la kuambia Mungu asante. Uongo kweli? Na mmeonekana ni cream. Na wote waliokuwa katika siku ile ni wote wanafaa, lakini wakasema hapana, hebu tuwatumeni nyinyi kwanza. Na ndio maana mkapata kura za kishindo, na leo tumekutana hapa wajumbe wa baraza kuanza kuifanya kazi ambayo tuliyotumwa na wanawake wote wa mkoa wa Pwani.
Naye mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, Nancy Mutaremwa, alimpongeza Rais Dr. John Magufuli kwa utendaji wa kazi nzuri anaoendelea nao na kuahidi kuwa umoja huo wa wanawake utamuunga mkono kwa kufuata mwenendo wake mzuri.
Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, ndugu John Pombe Magufuli, kwa kazi nzuri kubwa anayoifanya ya kulinda mali zetu, lakini pia na kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu tunaona ni jinsi gani nchi inavyokwenda. Na sisi kama wanawake, hasa wanawake wa mkoa wa Pwani, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Magufuli kwa kufanya kazi kwa bidii sana katika mkoa wetu wa Pwani.